Alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumaliza masala ya tayammum na masala ya udhu, ilikuwa tuingie masala ya hedhi, lakini kwa kuwa tunaokuja kuswali hapa hakuna anaoingia kwenye hedhi, haya tutaelezea kwenye darasa ambalo kwamba la wahusu wanawake, masala muhimu wao ndo wayajue zaidi kushinda sisi. Mambo leo twaingia katika alladhi yahrumu bilhadath, mambo ambayo kwamba ni haramu kwa sababu ya tukio ima la kukosa udhu, hadathi ndogo au hadathi kubwa. Wengine wamegawanya vigawanyo vitatu, wasema kuna hadathi ndogo, hadathi ya katikati na hadathi kubwa. Lakini hadathi nini? Alhadath, hadath ni kitu kilikuwa hakiko kikaja. Ilikuwa wewe na udhu wako, ikapatikana moja katika sababu za kutangua udhu, tukakwambia wewe umepatikana na hadathi, au wewe ulikuwa huna janaba umepatikana na janaba, au mwanamke alikuwa hana hedhi akapatikana na hedhi, au akapatikana na nifasi. Haya yote ndiyo twayazungumzia sasa. Wakati inapotokea tukio kama hili, ukiwa una udhu wewe, kuna mambo unaruhusiwa uyafanye. Ukikosa udhu wewe, kuna mambo ni haramu kuyafanya. Sisi hatuzungumzi si mazuri, twazungumza ni haramu, alladhi yahrumu bilhadath, mambo yaliyoharamishwa katika sharia kwa sababu ya kupatikana na hadathi. Hadathi ni jambo ambalo kwamba itibariyun, lenye kuzingatiwa, yaqumu bilbadan, hili jambo hulifikia mwili. Yamna'u sihhata salati haithu la murakhis, hili jambo likikufikia ya kukataza wewe kuswali ikiwa hakuna kitu ambacho kwamba kitakusababisha paka uruhusiwe, ima ni udhu au ni kutayammam. Lakini je, ni swala peke yake? Tutazijua baada yake. Hadathi ni aina, wanazuoni wengi wamechukua hadathi ni aina mbili, ima iwe ni ndogo. Hadathi ndogo ni ile ambayo kwamba ikikufikia ni lazima ukatawadhe tosha, au ni hadathi kubwa ni lazima uoge. Mambo ambayo kwamba ni haramu kwa ajili ya kukosa udhu au kwa ajili ya janaba au kwa ajili ya hedhi, mwanamke amepatikana na hedhi au nifasi. Narudia tena, mambo ambayo kwamba huwa ni haramu haya mambo kwa mtu ambaye kwamba amevunjikiwa na udhu, hana udhu, au amepatikana na janaba. Janaba ima ni kutokwa na manii au ni kuingilia, yani kuingilia tunajua au kuingiliwa yeye. Na kuingilia ni lazima iwe kwenye tupu, hata kama ni ya mnyama. Mwanamume anapoingiza tupu yake kwenye tupu aina yoyote inayoitwa ni tupu, hata ikiwa ni ya mnyama, huambiwa amepatikana na janaba. Hatuangalii alistarehe, alikuwa na dhiki, alilazimishwa, alifanya kwa kukosea fahamu. Maadamu tupu yake iliwahi kuingia kwenye tupu aina yoyote, hatuko katika masala ya kuelezea ni halali au ni haramu.
Na haya masala saa ingine tukiyazungumza msikitini kuna mafidhuli ukwambia shekhe, wewe maneno gani uyazungumza msikitini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikitoa darasa msikiti wake, na yeye ni mtume, akasema idha jawaza alkhitanu alkhitana faqad aujaba alghusl, tupu ikiingia ndani ya tupu ni lazima mtu aoge. Sasa wewe ulikuwa unataka tueleze masala haya, tuelezee wapi tukiwa totoroni? Maana wengine haya kwenye mitandao wao wajua ufidhuli tu, wajua kukosoa tu, wajua kutukana tu. Sasa sisi hatuko kuelezea kitendo cha halali au cha haramu, sisi tuko kuelezea vipi mtu tutamwambia amepata janaba wakati anapoingiza tupu yake kwenye tupu aina yoyote, kwa njia yoyote ya lazima, ya khiari, ya kusahau, ya kutojua, janaba analo, au kupatikana na hedhi au nifasi kwa mwanamke. Kwa hiyo yakitokea haya mambo manne haya, kukosa udhu, kupatikana na janaba, na janaba pia hupatikana mtu kutokwa na manii, mwanamume au mwanamke, yoyote atakaye kutokwa na manii, awe ni mwanamke au ni mwanamume, huwa amepatikana na janaba. Na mama yetu Ummu Salama, mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam suala kama hili: ya Rasulallah, hal ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat, je, mwanamke atakoga anapoota yuwafanya tendo la ndoa? Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwambia ndiyo, alimwambia idha ra'atil ma, akitokwa na manii. Kuota sio hoja, weza kuwa wewe umeota umelala na wanawake 100, haina tatizo. Tatizo ni kule kutokwa na manii. Ukitokwa na manii, hata kama hujui umemuota nani, hata kama umeota umeshikwa koo, umeota umebanwa, jamaa ataka kukunyonga, lakini badala ya kutokwa na haja ndogo au kubwa umetokwa na manii, lazima uoge. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Ummu Salama idha ra'atil ma, anapotokwa na manii, Ummu Salama ilikuwa hajui kwamba anna almar'ata tumni, mwanamke naye hutokwa na spams. Akamwambia na mwanamke pia hutokwa na manii. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hakumwambia naam, alimwambia wabima yushbihu alwaladu khala, na ni kwa nini mtoto afanane na wajomba? Wabara waita khajo, sijui Kisomali waitwa vipi mjomba? Adhero. Adhero ni ammi, ndugu ya mamako anaitwa nani wa kiume? Ha? Abdi. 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 Kwa nini mtoto afanane na Abdi? Sisi umuita mjomba, ndugu ya mamako. Sasa yule ukiona watoto wako wamefanana na mama yao, jua wale wameumbwa mani ya mama yalikuwa strong kushinda yako. Kwa hiyo ima kuingilia au kuingiliwa au kutokwa na manii. Sasa mtu akitokwa na manii au mwanamke ametokwa na hedhi au nifasi, ni haramu mambo kama haya. Jambo la kwanza, as-salatu, ni haramu kuswali swala aina yoyote. Swala ziko aina tatu. Kuna swala ya faradhi, kuna swala fardhu kifaya, swala ya janeza, kuna swala ya sunna. Hizi swala aina zote ni haramu, mtu hana udhu aswali. Mtu hana aswali swala ya faradhi au ya sunna.
Ila ikiwa amekosa maji ya kutawadhia, amekosa mchanga, huyu aitwa yuwaswali faqidu tuhuraini, kakosa, amekosa kitu cha kujitahirishia, ataswali kwa kuchunga wakati. Tumefahamu? Mtu amekosa maji ya kutawadhia, amekosa mtanga wa kutayamamia, swala imeingia wakati wake, ni lazima aswali kwa kuchunga wakati, kisha baadaye akipata maji au mchanga atatawadha au atatayamam, ailipe ile swala. Lakini maji yapo, mchanga upo, uje tu ujiswalie na wewe huna udhu, utapata madhambi. Ndugu zangu, kuna kaida katika fikihi yasema atalabusu biibadatin fasidatin haram, kujifanyisha wewe wafanya ibada na wajua ibada kama ile hufai wewe kuendelea. Kwa mfano, saa ingine sisi watu waswali hapa, kwa bahati mbaya mtu akatokwa na riahi bu tena kwa sauti, lakini hatutoweza kujua ni la nani, lakini atajulikana vipi akitoka kwenye swala? Fulani. Sasa akaona bila kuonekana, wache mimi niendelee hivi hivi, nitajifanya tu mimi naswali. Akawa yeye wajifanya yuwaswali, yuwa akti kama yuwaswali, lakini hana swala, yuwapata madhambi. Atalabusu biibadatin fasidatin haram, kuvaana, kuendelea na ibada ambayo kwamba hufai wewe kuendelea nayo ni haramu. Kama wanawake siku za Ramadhani huingia kwenye hedhi, hatumwambii kula mbele za watu, lakini hatumwambii ukikaa na watu sema mimi nimefanya nini, nimefunga. La, lakini hatumwambii njoo ule mbele za watu. Sisi tumeishi na mama zetu na mashangazi zetu mpaka umri hunu, hatukujaliwa hata siku moja kuwaona hula, mpaka tulipokuja kusoma kwamba mwanamke kumbe upata hedhi Ramadhani lazima aache, ndio ukajua kumbe hawa mama zetu kuna siku walikuwa wakijifungia ndani wakila, lakini hawakuwahi kula mbele zetu. Je, walikipata madhambi kwa sababu? Kwa sababu yeye hataki tu kutuonesha sisi hula, lakini yuwala, hakai na njaa kwa kuwa ni Ramadhani. Sasa haifai mtu kujifanyisha yuwafanya ibada na yeye hako kwenye ibada. Umevunjikiwa na udhu ndani ya swala, toka njia, shika pua, watu wataona wewe umetokwa na nini? Na damu. Lakini ukitokwa na riahi ya sauti, ukishika pua utaonekana wewe mwenyewe umelisikia harufu. Mtihani hapo. Kwa hiyo haifai asokuwa na udhu kuswali swala aina yoyote. Kadhalika ni katika maana ya swala sijida ya kisomo. Hizi sijida ziko aina tatu. Kuna sijida tilawa, kusujudu kwa ajili ya umesoma aya katika zile aya ambazo kwamba ni sunna mtu akisoma asujudu. Ziko sehemu zimekuja sehemu 14. Mfano wake kama wasjud waqtarib, umesoma Ikra, ukifika wasjud waqtarib ni sunna usujudu. Hii yaitwa sijida tilawa, ni sijida kwa ajili ya kusoma, na hii ni sunna kwa aliyesoma, ikiwa uko nje ya swala au ndani ya swala. Ikiwa ni imamu ni sunna asujudu, ikiwa ni maamuma si sunna asujudu ikiwa yeye amesoma kama maamuma. Akisoma imamu, imamu ni sunna asujudu, lakini imamu akisujudu, we maamuma huna khiari. Imamu amesoma wasjud waqtariba, atakwenda kufanya nini? Hufai kusema mimi sijisikii kusujudu, swala yako itabatilika. Akisujudu sijidatu tilawa ndani ya swala, na wewe utasujudu. Kama wale wasomao suratu Sajida katika alfajiri ya siku ya Ijumaa, ni sunna alfajiri imamu asome suratu Sajida na hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Sasa imamu anaposujudu Ni lazima maamuma wasujudu. Ama aliyoko nje ya swala ni sunna kusujudu kwa anayesoma, kadhalika ni sunna kusujudu kwa anayemsikiliza. Mathalan, kawaida wa watu wasoma hizbu, si ndio? Itafika dori langu mimi nisome wasjud waqtarib, mimi nikisujudu na nyinyi pia mlonisikia ni sunna musujudu. Na hii sijida ina maelezo tofauti. Sisi kwetu ni hukumu ya swala, kwa maana Allahu akbar, kisha utasujudu, kisha utapiga salamu. Ama baadhi ya madhehebu wao hawana takbira, wasjudu waqtaribu, utasujudu pale pale. Sisi kwetu sharti wewe uwekelee kibla, uwe na udhu. Maana pengine waweza kusoma Qur'ani, wajua kusoma Qur'ani kwa asokuwa na udhu yafaa. Mtu hana udhu afaa kusoma Qur'ani. Ana janaba hata kusoma Qur'ani haruhusiwi. Na haya tutakuja kuelezea haya masala. Sasa hii ni yaitwa sijdatu tilawa. Sijida ya pili yaitwa sijdatu shukri. Hii ni sijida mtu atakiwa asujudu kwa moja katika sababu mbili. Imma litahsili ni'matin, lihuduthi ni'matin, kumezaliwa neema mpya, umpata habari nzuri, umepata mambo mazuri, yatakiwa usujudu shukran lillah, umshukuru. Au lindifai nikmatin, au umeondokewa na dhiki, shida, balaa. Ulikuwa wewe wahisi figo zimefeli, ukaenda hospitali ukipimwa ukaambiwa hazina neno. Shukuru mwanzo, shukuru, sujudu, shukuru. Ni sijida moja tu, washukuru lillahi taala. Au shukuru kwamba wewe alhamdulillah mpaka leo Muislamu. Shukuru mpaka leo waona wewe uvae hata miwani. Shukuru. Shukuru kwamba wewe mpaka leo watembea bila magongo. Alhamdulillah. Ngoja mpaka umie kisha upewe magongo, wakati ukaenda hospitali ukaambia sasa waweza kutembea. Si haba, alhamdulillah, toka mbali. Miaka yote wewe ulikuwa toka mbali, hujui neema hiyo. Shukuru wewe wala bila dawa. Kuna watu ukiziona zile dawa alotia mkononi utafikiri yani ni jokes. Manake kuna dawa pale rangi ya pinki, kuna dawa rangi ya blue, kuna dawa rangi ya yellow, kuna dawa sijui nyeupe, kuna dawa nyeusi, zote mwanzo wa zile, kisha ndo wale chakula. Wewe ukietewa tu hata bismillah waisahau. Wewe hata majiwe ukichemshiwa utayala. Shukuru, alhamdulillah. Neema si neema. Kuna watu mpaka wajipige sindano ya mapaja, sindano ya tumbo, sindano ya mikono ndo wale. Wewe alhamdulillah. Tena wafanya na kuweka na juisi tofauti tofauti, badala ya sindano wewe juisi alhamdulillah. Hii yaitwa sijdatu shukr. Kisha kuna na hii sijida ya kawaida hii ya yetu ya ndani ya swala ambayo ni sijdatu sahwi, ile mpaka kwa sababu ya kusahau, tutakuja kuielezea kwa makini. Sasa hata sijida hufai. Kadhalika yapewa hukumu ya swala khutba ya Ijumaa. Khatibu pale anapohutubu lazima awe na udhu akipanda mimbari. Maona kama sisi hapa Shibu, ukiniona mimi nimekaa hapa kitini, si hutuba ile. Ile ni maelezo ya hutuba. Hutuba pale mpandapo mimbari. Mimi nikiwa nimekaa hapa kitini nazungumza, wewe umekaa hapo, waweza ukainuka ukaswali. Mimi nikipanda mimbari, kama umekaa hufai kuinuka ukafanya nini? Kwa swali. Sijui mmenifahamu hapa. Na ni lazima, mathalan mimi nimepanda mimbari na hutubu, wewe ndio kwa usingizi umekutukua, ukishtuka niko kwenye mimbari ukasema sijaswali raka mbili. Ukiinuka lazima yule khatibu akwambie keti. Sasa hutuba mambo ya Kiarabu na wewe hujui Kiarabu, fanyaje? Mimi nikiwa juu ya mimbari nitakwambia Kiswahili. Kama ni mimi niko juu ya mimbari umeinuka, nitakwambia wewe boss usiswali, haifai, ni haramu kuswali. Sasa hivi litakiwalo unisikilize mimi. Anayefaa kuswali ni yule aloingia hajakaa. Yoyote atakaye kuingia khatibu yuko la mimbari, ni sunna asikae mpaka swali raka mbili. Lakini Mtume swalla sallam asema waliyatajawaz fihima, yani ziswali express haraka, sio swali wewe uswali tu. Zile raka mbili zimewekwa short and clear, ziwe fupi.
Lakini aliyoko msikitini akaniona mimi hupanda, yeye amekaa, nikisha kupiga salamu alaikum wa rahma, hufai kuinuka kuswali. Ukiinuka wapata dhambi na swala haisihi, kazi ya bure. Sasa na huyu khatibu hafai kupanda hapa kwenye mimbar mpaka awe na udhu. Kama hana udhu haisihi khutba bila udhu. Kadhalika swala ya janaiza. Swala ya janaiza si swala ya faradhi, ni fardhu kifaya. Kuna tofauti ya fardhu kifaya na fardhu ainin. Fardhu ainin ni swala kila mtu lazima aifanye. Fardhu kifaya muhimu ifanyike. Ifanywe na nani? Na yoyote. Muhimu lile jambo lifanye nini? Lifanyike. Ilifanywe na nani? Na yoyote. Kwa mfano, mimi nikisema salamu alaikum, nyinyi kujibu wa alaikum salam fardhu kifaya, yoyote akijibu tosha, atakuwa amewaondoshea nyinyi dhambi, lakini thawabu atakayekupata ni yeye tu. Lakini nyote mkanyamaa, hatutaki salamu yake, nyote mtapata madhambi. Lakini akajibu hata mtoto mdogo, salam sheikh, khalas amewaokoa. Tumefahamu? Sasa hata hii ni swala ya janaiza, ni lazima utawadhe, sio ujijie msikitini ukaona watu swalia maiti, angojea mimi swali tu. Au swala zile za Idi, swala za kushikwa jua na mwezi, swala aina yoyote ni lazima uswali ukiwa uko na tahara, una udhu, huna janaba, ndio wafaa kuswali. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.